Leo imepiga vichwa vya habari na ni taarifa ambayo tumekuandalia. Taarifa yenyewe ni kuhusu chama tawala cha UDA. Ni kwamba chama tawala cha UDA kinasema kwamba ni sharti spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na mwenzake Amason Kingi wajiuzulu nyadhifa zao kama viongozi wa vyama vya kisiasa mara moja badala ya kuzidi kukiuka sheria. Katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala anadokeza kwamba kama maafisa wa serikali ni kama mawakili, Wetangula na Kingi hawaruhusiwi kumiliki vyama vya kisiasa na itabidi wajiondoe ili kuwapa nafasi viongozi wapya watakao jadiliana na UDA kuhusu haja ya kuwa na chama kimoja kikuu cha UDA.
Yamkini chama tawala kinajizatiti usiku na mchana kuhakikisha vyama tanzu vya Kenya Kwanza vinafunga milango yake na kujiunga na UDA kwenye paa moja, huku spika wa bunge la taifa Moses Wetangula akionekana kulengwa. Wetangula sasa anaambiwa ni sharti azingatie sheria.
He should first resign as the party leader of Ford Kenya and allow us now to engage the next party leader of Ford Kenya on matters dissolution. He cannot contribute because he's a state officer, and state officers are not allowed to contribute on matters political parties and to participate in politics. And that is not my position. That is the position of the Constitution. So I will be engaging, like right now, I'm engaging Governor Timamy of Lamu on dissolving ANC. I'm trying to convince him. I'm not engaging Musalia Mudavadi because Musalia Mudavadi is not a party leader.
UDA inasema kwamba maspika wa mabunge yote mawili Moses Wetangula na Amason Kingi walipaswa kujiuzulu kama vinara wa vyama vya kisiasa punde tu waliposhika hatamu zao bungeni, na ni lazima wazingatie viapo walivyokula vya kuheshimu na kulinda katiba.
Our president believes in the rule of law, and we shall be expecting the Honorable Speaker, Moses Masika Wetangula, and the Honorable Speaker, Kingi, to follow the law to the letter. They are both lawyers. Let them resign and allow us to engage the new party leaders of their respective parties, persuade them without forcing anybody.
Chama cha ANC kilichokuwa makao ya Malala kimesema hakitakubali kumezwa na UDA.
We want to make it clear that Amani Party is not going to fold.
These parties are as good as dissolved. It's only that they have not accepted that they are no longer politically viable.
Baadhi ya wadadisi wa kisiasa wanadai huenda Malala anatekeleza mikakati fulani ya kisiasa kwa niaba ya rais.
Yes, I am a gun for hire for William Ruto. I don't care whatever name you give me, so long as my president in 2027 will be elected by landslide. Second, so long as I achieve a supermajority as the ruling party in the next parliament. Yes, I am a gun for hire.
Ni wiki moja sasa tangu aliposhika hatamu kama msemaji mpya wa chama cha UDA, na katibu huyo mpya anasema kwamba ndio mwanzo, mkoko unaalika maua. Duncan Khaemba,